Asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Na ni siku njema tena leo ambayo ni tarehe 28 mwezi huu wa pili, ambayo ni siku ya mwisho wa mwezi huu. Tunaendelea na somo letu unabii wa kitabu cha Danieli sehemu ya 5, ambayo leo tutaangalia sura ya 3. Sura hii inaongelea juu uaminifu hata motoni. Uaminifu hata motoni. Sura ya pili ya kitabu cha Danieli ilihusu ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliiona, na ilikuwa na mpango mkubwa sana wa kimungu. Ndio maana Mungu akamficha asimweleze wala asimkumbushe, na ndio maana hata kwa waganga, wachawi, Wakaldayo na kila mmoja na watu wenye elimu na watu wenye nguvu hawakuweza kuitambua ile ndoto, maana aliota mwenyewe na akaisahau. Na alipoisahau, huyu mfalme alifadhaika sana. Huyu mwabudu sanamu akawafadhaika kweli kweli, akawatafuta hao watu wenye ujuzi na kutafsiri ndoto, lakini walishindwa. Maana wakamwambia, tutawezaje kuitafsiri ndoto ambayo umeota wewe mwenyewe na tena ukaisahau? Tuambie sasa ile ndoto. Akasema, najua hapo ndio mnataka kunishikia, lakini ninasema hivi, yule ambaye atakayeniambia hiyo ndoto na kuitafsiri, huyo ndiye atajua kwamba ananiambia ukweli. Na kweli ile ndoto ilikuwa muhimu sana katika maisha ya ulimwengu wote. Ilikuwa inaonyesha falme nne ambazo zilitawala ulimwengu: falme ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tuliona kwamba sura ya pili ile ni muhimu sana kwenye sura zingine zinazokuja. Ile sura ya pili ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo kulikuwa na ufalme wa Babeli, na baada ya ufalme ule ukaja ufalme wa Medi na Uajemi. Baada ya ufalme wa Medi na Uajemi ukaja ufalme wa Uyunani, na baada ya ufalme wa Uyunani ukaja ufalme wa Rumi, na huo ufalme wa Rumi ulikuja ukavunjika, lakini tunajua kwamba siku moja utainuka tena ufalme wa Rumi, utafufuka tena wakati kanisa limeshanyakuliwa. Kanisa litakaponyakuliwa, ufalme wa Rumi au utawala wa Rumi, ile enzi ya Rumi itainuka tena. Mwaka 476 ulijificha au ulishindwa huo ufalme, lakini utakuja kuinuka tena. Wakati wa kanisa litakuwepo, kwa wale ambao watakatifu waliojiandaa vizuri, waliojiweka sawa na Mungu, watakuwa wamenyakuliwa. Lakini kwa watakaokuwa wamebaki katika ulimwengu huu, wale ambao wanaishi dhambi watabaki, na wale wote ambao kulipokea jina la Yesu watabaki. Lakini ni hatari sana kama uliokoka na umeokoka, lakini unyakuo ukakuacha, ni vigumu sana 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 kuweza kuombolewa katika nyakati hizo za shida. Itakuwa ni dhiki sana kubwa ambayo inatutisha. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyokuwa katika sehemu hiyo ambayo tuliona. Sura ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6 zinafunua wafalme na zina ukweli mmoja tu kwamba aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Ukisoma Danieli 4:25 na pia usome sura 32, alafu usome pia Danieli 5:21, alafu ya iwe ya dhahabu kichwa tu. Hivyo akaona kwamba yote iwe dhahabu. Kwa kuwa ni mwabudu sanamu, alifurahia sana ile sanamu pamoja kwamba aliipoteza. Sasa anataka itengeneze ili iweze kuonekana. Hii sanamu ilikuwa na upana wa futi 9. Hii sanamu ambayo alitengeneza Nebukadneza ilikuwa ni aina yake sana. Ni sanamu ambayo ilikuwa na urefu wake futi 90, urefu tu peke yake futi 90, na upana wake futi 9. Unene wake ulikadiriwa kuwa futi 4.5. Gharama za sanamu hii na thamani yake ni matrilioni nyingi za fedha za Kimarekani. Kwa hiyo aligharimia fedha kubwa. Kuna hiyo jinsi ilivyokuwa kubwa. Kama urefu wake ni futi 90, upana wake futi 9, alafu unene tu, ile unene wake ulivyokuwa ni futi 4.5. Ilikuwa ni jitu kubwa sana. Nebukadneza akaamuru sanamu hii isimamishwe kwenye uwanda, yani kwenye uwanja mpana au kwenye tambarare ambayo kila mmoja ataiona na kila mmoja Aliambiwa kwamba lazima aanguke na kuisujudia sanamu hii. Kila mmoja, wakuu wake, nchi yake yote wakaamuriwa kufanya hivi, na akatoa onyo kwamba yeyote asiyeabudu hiyo sanamu atatupwa kwenye tanuru la moto. Na hiyo tanuru iliandaliwa kabisa kwamba waweze kufanya hivyo. Kweli watu wakaanguka. Ilikuwa ni siku ya uzinduzi. Aliweka kwamba siku hiyo ni ya uzinduzi wa hiyo sanamu. Kwa kweli uzinduzi, kila mtu asiwepo kukwepa, asiwepo kukataa, kila mmoja lazima afanye hivyo. Katika sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 neno la Mungu linasema hivi kwamba hapa, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka kuisujudia sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Ilikuwa ni amri kali sana ya mfalme aliweza kutoa amri hiyo kali kwamba kila atakaposikiza ngoma ni wakati wake, ni wajibu wake kwamba aweze kuanguka na kuabudu sanamu hiyo. Lakini pia ukiangalia mstari wa 8 unasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira, ghadhabu na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Kwa mfalme akaagiza hao watu waletwe. Walishtakiwa kwamba hawaiabudu sanamu ambayo mfalme aliweka. Kwa akaamuru waletwe mbele yake. Ni kwa nini? Wao kwanza ni watumwa, wanalishwa, wanatunzwa, lakini hawamtii mfalme amri zake. Amesahau hao vijana ndio waliomba na Mungu akafunua ndoto yake akaiona. Sasa kwa kuwa amefanyiwa ghadhabu, akakasirika, akawaita. Walipokwenda walikuwa majasiri sana vijana hao. Wakaenda mbele ya mfalme wakiwa majasiri kweli kweli, hawakuweza kuogopa ule wivu wenzao waliouona na hata kuwaletea shida iliyokuwa mbele yao. Na mashtaka haya yalipangiliwa ili kuichochea ghadhabu ya mfalme. Walitaka mfalme aone kwamba alikosea kuwaweka Wayahudi hawa kwenye madaraka wakati hawaitumikii miungu yake. Wakaleta mashtaka haya. Nebukadneza aliposikia mashtaka haya aliwaka ghadhabu, akaamuru vijana hao waletwe mara moja mbele yake, kisha akawahoji. Mstari wa 14 na 15 anatuambia kwamba Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Yaani huyu mtu alijivuna sana, aliona kwamba hakuna Mungu atakayeweza kuwaokoa hao watu na mikono yake. Hatua ya kwanza iliyompa kiburi ni kwa sababu alipata nafasi ya kuteka Yuda na kuipeleka kule. Kwa akaona wazi kabisa kwamba hao watu kama huyo Mungu wao kuwasaidia, nikaenda nikawateka, nikawachukua mateka, na ni pamoja na hayo nikachukua hata vyombo vya Mungu wao, huyo Mungu atanifanya nini? Hakuweza kujua kwamba Yuda walitekwa kwa sababu ya kumwasi Mungu. Walipomwasi Mungu, Mungu aliwaachilia waende wanakotakiwa kwenda. Hakujua hilo. Aliona kwamba Mungu wao hao watu Lakini Mungu alisikia sauti hiyo kwa vijana waliokuwa imara katika wokovu wao, kwa vijana waliokuwa wamesimama katika malengo makubwa ya kimungu, hawakutikisika. Mfalme akawaonya, anawaambia, ni nani huyo Mungu atakayewaokoa ninyi? Iwapo mimi niwachukua kweli kawaleta na wote mko utumwani, mko mikononi mwangu, lazima tutatupwa kwenye tanuru la moto. Aliwatisha matisho makubwa sana, lakini hawakutikisika kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyo shetani hata leo, ana vitisho, ana namna zote za vitisho, lakini nakwambia kwamba hataweza kitu ukiwa ndani ya Yesu. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba Bwana akiwa upande wetu, Warumi anasema hivyo Paulo, Bwana akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Bwana akiwa upande wako, hata shetani hataweza. Bwana akiwa upande wetu, tunavuka na kupenya kwa jina la Yesu aliye hai. Kikubwa sana kusimama katika Mungu na kumtii Mungu, wala usiogope wala usifadhaike, maana Mungu yuko pamoja nao. Wakati mwingine matisho ya adui yanapofika hata kanisani, watu wanakata tamaa, watu wanavunjika moyo, watu wanakuwa hawawezi kuendelea mbele. Napenda kwenda kuambia kwamba palipo na mateso, palipo na majaribu, baada ya majaribu hayo, jina la Mungu wetu hutukuzwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtukuze Mungu kwa kila unalopitia, wala usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Tunaona kwamba alijisifia ile hali ya kuwateka watu wa Yuda na kuteka vyombo vya Mungu, hivyo akajiona ana nguvu kuliko Mungu wao. Hakujua kwamba alifanikiwa kuwateka mateka vyombo na kuteka vyombo vya Mungu kutokana na uasi wa Yuda tu na sio udhaifu wa Mungu wao. Haukuwa udhaifu wa Mungu wao. Hivyo akawapa nafasi nyingine ya kuanguka na kuisujudia sanamu, tena kwa utisho mkubwa. Lakini maneno ya mwisho aliwaambia vijana hao wenye majivuno, maneno yenye majivuno na kiburi, ni hapa aliposema, naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu? Unajua adui wakati mwingine anaonea, anaona hakuna atakayeweza kukuokoa, lakini napenda kuambia kwamba hata unapopitia majaribu, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yalizidi kuwaudhi na kuwachokoza Wayahudi hawa walikuwa waaminifu kwa Mungu wao Yehova. Akasema wanaposema namna hii ni matusi haya, ni mambo ambayo yanamdharau Mungu wetu aliye hai. Haiwezekani kama ndoto yake mwenyewe ni shida kuifafanua, mpaka sisi Mungu wetu akatuambia, atashindwaje wa Mungu wetu kutuokoa? Atashindwaje kusimama pamoja nasi? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa moyo wa uso usio na uoga wakamjibu mfalme. Mstari wa 16, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza. Tena hawakusema ee mfalme, wakamwambia ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo misanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ni kauli kali kweli kweli hizi. Hao vijana wako utumwani walimtetea Mungu wao kwa namna zote. Haleluya. Wakasema haiwezekani, Mungu wetu atatuokoa. Tunakuambia waziwazi, mfalme, yupo Mungu anaweza kutuokoa hata katika tanuru hii. Yupo anaweza kututoa katika sehemu nzito. Napenda kuambia hata wewe, yupo Mungu yale unapitia anaweza kutoa hata kama angekukandamiza. Haleluya. Hata kama jeshi lingejipanga juu yako, yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu mwenye uwezo, yupo Mungu mwenye mamlaka, yupo Mungu aliye naye. Kikubwa ukae pamoja na Mungu vizuri, uwe mwombaji na usimame pamoja na Mungu. Usijichanganye. Ukijichanganya Mungu hataonekana, ukijichanganya Mungu hatatokea, lakini ukikaa vizuri na Mungu, yupo hai. Haleluya. Yeye yupo hai, yupo kukupigania. Wakasema kwa ujasiri. Wakati mwingine adui usimuogope, anapokuja wewe tamba mbele zake, mwambie hutaweza, ninaye Mungu anayeweza, ninaye Mungu anayefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote wanatishiwa, kuna watu ambao wanateswa na watu hapo sasa, Mungu wako atanifanyia nini? Atanifanya nini? Huyo ujue amekaribia kuokoka, kwa sababu atasema hivi, lakini Mungu atakapoingilia kati atafanya. Niwahi kuambia hapa, nikwambia kwamba kule Dodoma mchungaji wangu alinipatia ushuhuda, akasema kuna ndugu mmoja ambaye yeye alikuwa mkali sana, mke wake akienda kanisani akirudi Viboko. Kwa hiyo ndio ulikuwa mkataba, ukienda ukirudi ni fimbo. Siku moja akamwambia, lakini nikikusemea kwa baba yangu wa mbinguni lazima utaokoka. Akamwambia, huyo baba yako wa mbinguni Mungu atanifanya nini? Ndiye alifanya nini huyo Mungu? Akampiga. Alipolala usiku hakulala. Kuna kucha asubuhi anamwambia, nipeleke kwa mchungaji. Unipeleke kwa mchungaji. Sasa labda anaweza kupiga mchungaji, amekasirika kweli. Akaenda mpaka mchungaji. Alipofika kwa mchungaji, mama wewe rudi nyumbani. Kabaki na mchungaji pale. Akamwambia, mchungaji, nimeteseka leo sijalala. Niliweza kumtukana Mungu wako. Nikaona nimeshughulikiwa hapa nilipo, hata kufa niko tayari, ninaweza kufa wakati wowote. Ninaamua kuokoka. Ninaamua akapiga magoti na akaongoza sala ya toba. Akamwambia, nimeombea sala ya Kiinjilisti ya nusu saa, kama amepiga magoti ili naye mkomoe kidogo. Na tangu hapo akaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote anayekutishia Mungu kwamba atanifanya nini, amejichongea mwenyewe. Kwa hata Nebukadneza akajichongea hapo kwa maneno haya. Vijana hawa wakasema, aha, una nguvu kuliko Mungu wetu, una uwezo kuliko Mungu wetu, itajulikana leo. Bwana asifiwe sana. Hata Daudi alishinda kwa kutamba ile jitu lilikuwa linamkabili mbele yake, akasema kwamba unanijia kwa silaha, mimi nakuja kwa jina la Mungu wangu aliye juu. Tuna Mungu anayeweza, tuna Mungu anayetenda, wala msiogope. Haleluya, wala msifadhaike. Unaweza kusomea katika kitabu cha Isaya 41
Mstari 41 ngapi?
mstari wa 12.
Mstari wa 12 41 inasema, utawatafuta wala hutawaona, wala wapiganao nawe
Utawatafuta wala hutawaona, wala wapiganao nao watakuwa si kitu,
watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa,
watakuwa kama kitu kisichokuwa,
wale waliofanya vita juu yako.
wale waliofanya vita juu yako.
Niendelee.
Amen.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wa kuume,
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wa kuume nikikwambia usiogope,
nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
mimi nitakusaidia.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako. Tukomee pale. Haleluya. Yupo Mungu pamoja nasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kutetemeka wa vijana walijua yeye wao wana wa Yakobo, Mungu yuko pamoja nao. Sio tu kwamba vijana hao walijua Mungu wao anaweza kuwaokoa kutoka kwenye tanuru la moto na kwenye mkono wa Nebukadneza. Walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mungu wao. Sio tu waokoe, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mungu wao. Na jeuri yao ilitokana kumjua Mungu wao. Unajua jeuri yetu sisi ni kwa kumjua Mungu wetu tunayemtumikia. Jeuri yetu kwa shetani ni kujua kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Kumjua Mungu wako. Ukimjua Mungu wako hutatikisika. Ukimjua Mungu wako hutaogopa. Ukimjua Mungu wako hutakuwa kimya. Ukimjua Mungu wako wala hautaharibikiwa. Maana Mungu kama tulisoma kwa Isaya yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio jeuri yao, kwamba walimjua Mungu aliye hai, walimjua Mungu wao mwenye uwezo, kwa kuogopa wala kutetemeka, na ya kuwa tayari na uaminifu wake. Walijua Mungu wao na kuwa tayari kuwa uaminifu kwake hadi kufa. Unajua, ukimjua Mungu uko tayari kuwa mwaminifu mpaka kufa. Nebukadneza hakuwahi kukutana na watu wanaoweza kumjibu kijasiri namna hii, tena mbele ya watumishi wake. Hata watumwa wa Nebukadneza wakashangaa sana. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura yake ikabadilika juu ya vijana hao, maana majibu aliyotoa yalikuwa yanatisha mpaka Nebukadneza, yaani vijana hawa niliowaleta kutoka Misri. Ngoja kitu ni moja ninaogopa kwa watu. Ukimsaidia mtu unabaki kusema kwamba mimi ndio nikufanya ufike hapo ulipofika, mimi nikufanya upate utajiri, mimi nikufanya ufanikiwe. Anataka heshima ya kuheshimiwa kwa nguvu isiyo ya kawaida. Wewe ukishamtendea mtu kitu, wewe mshukuru Mungu kwamba ametenda, utukufu kwa Bwana aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja kwa hesabu hasara, nilimsaidia yeye hataki kunisaidia, nilimsaidia yeye hanioni, alisaidia. Hayo yote yanatoka wapi? Hana maana. Na ndio inatesa dunia leo. Huyu mtu analinga na mimi ndio nimemfikisha mahali hapa alipofika.
Analinga mimi nimefanya fikia hapa. Haitoshi hiyo. Hapa Nebukadneza anashangaa kwamba mimi ndio nimewatoa kule, mimi nikawatunza kwa vyakula vyangu, nikawapa hekima yote, nikawaweka kwenye utawala, nimewaweka kutawala wilaya ya Babeli. Leo wananiambia maneno haya mbele ya watumishi wangu na mbele ya watumwa wangu. Akakasirika, ghadhabu zikapanda. Lakini zilipanguliwa. Haleluya, zilipanguliwa. Msimamo wa imani mpendwa, unapangua kila kitu kibaya. Msimamo wa imani ndugu yangu inapangua kila mpango unaowekwa na adui. Hawezi. Haleluya. Mfalme akaamuru tanuru ichochewe mara saba, kama ilikuwa mara moja ichochewe sana tanuru. Kisha akaamuru vijana hao kufungwa vizuri na maaskari mashujaa mabausa. Kisha wakawatupa ndani ya tanuru la moto. Mstari 20 na 21 inasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake wafunge Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Wakatupwa pale. Kutokana na moto ukali wake ulivyokuwa, wale mashujaa wakapigwa moto ule, yaani kutupwa tu ndani, ule moto ukali wake ukawapika hao mabosi, wakatoa ndimi zao zimetoka. Mfalme anashangaa, makamando wake wote wamelala chini, kwenda ukaona watu uhai hamna, wamekuwa usingizi, wameharibikiwa, hawapo tena. Akasema kama hawa wameungua hivi kwa mwali wa moto umewapiga wakafa, hao tunatupa kule motoni na kuwaje? Hao tunatupa huko na kuwaje? Si ndio wameteketeza kwa majivu? Alikosea sana. Alipoangalia ndani ya tanuru, akaona vijana wanatembea kwa malingo. Haleluya, wazima. Na alipoangalia kwa makini, akaona mtu wa nne yumo ndani. Akaona nilitupa watu watatu, mbona wako wanne? Alafu hawana madhara. Unajua ule moto, kazi uliyofanya ule moto ilikuwa ni kuteketeza zile kamba na vifungo zilizofungwa wale vijana. Yaani ule moto ukaunguza vifungo. Kwa hiyo maneno ya vifungo vyake, moto baada ya kuunguza wao ukafungua vifungo vyao. Adui anaweza kukuletea vifungo, lakini Mungu akavivunja vile vifungo na ukawa salama. Haleluya. Ule moto ukaunguza vifungo vilivyofungwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na akaona wanatembea kwa malingo, wanaimba kwa malingo, na wanaye aliyekuja kwao, aliyeshuka kwao. Unajua, sikia nikwambie, wengi wanasema kwamba huyu aliyeshuka kwao ni malaika tu wa kawaida. Hapana. Ukisoma kwenye maandiko utaona kwamba hata wakati wa Ibrahimu wale watatu waliomtembelea Ibrahimu, mmoja wao alikuwa mwana wa Mungu. Na hata Ibrahimu anasema, Bwana uje uingie nyumbani mwangu. Hakukataa. Mahali popote ambapo kwa malaika wa kawaida alikuwa haabudiwi, alikuwa anakataa. Anasema mimi ni malaika tu kama wewe. Lakini mahali ambapo alikuwa anaabudiwa na anakubali, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine, hebu fikiria, wakati mimi huwa nasema kitu kimoja, msaada wa Mungu unakuja mwishoni. Msaada wa Mungu unakuja mwishoni. Pale ambapo nguvu zako zimekwisha, hapo ndio msaada wa Mungu unaanzia. Hao vijana wamekamata, wamefungwa kamba mikono na miguu, hakuna hata sauti. Naomba wanangu, jipe moyo. Watu wengi hupenda sauti tu, Mungu kwa nini asinifariji? Kwa nini asiniambie mwanangu jipe moyo, usijali. Wanatupa kwenye tanuru ya moto, hapo tupa tu paka tayari Bwana akashuka kwao. Yeye ni moto ulao, akakata zile kamba zikakatwa na moto, wao wakabaki wazima, hata nywele wao kuguswa wala mavazi yao kuguswa. Mfalme akashangaa, mfalme akashangaa, akasema kama ni muujiza, basi huu ni muujiza wa ajabu sana, ambao hajawahi kuuona, ambao hajawahi kusikia. Na hao wengine wamekufa, wao wako wazima. Wakati Nebukadneza akishuhudia miili ya mashujaa wake walioanguka na kufa mbele yake, akainua macho kuangalia ndani ya tanuru ya moto, akitarajia huenda vijana hao wamekuwa majivu, lakini akawakuta ni wazima. Ule moto baada ya kuwadhuru Wafungua vifungo vya Nebukadneza na kuwaacha huru wafurahie kukaa ndani ya moto bila kuungua, huku adui zao wakiwatazama. Huu ni ushindi ulioje! Yaani adui wako watazama, wao wanatembea kwa maringo mbele ya Bwana aliye hai. Vijana hao waliokolewa na ukiri wao kwamba Mungu wetu tunayemtumikia aweze kutuokoa na tanuru ili wakawe moto, na atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Walisema hivi. Kwa ukiri huu uliweza kuwasaidia vijana. Wakati uingia kwenye dhiki na taabu nyingi, hebu jenga ukiri wa kumkiri Mungu wako aliye hai, kwamba yupo Mungu aliye hai, kwamba yupo Mungu mwenye uweza. Watakubeza, watakudharau, lakini wewe sema yupo Mungu anayetenda, yupo Mungu anayefanya maajabu kwa ajili yako. Kwa hiyo usihofu. Ukiri wao uliweza kuwasaidia wale vijana kuweza kuvuka ile mpango adui alikuwa ameipanga juu yao. Nebukadneza na ufalme wake wote wakashangaa, wakaona Mungu, kuna Mungu aokoaye mwenye mamlaka juu ya nguvu za asili kama moto pia. Msimamo wa Shadraka, Meshaki na Abednego ulifanya jina la Bwana kutukuzwa kati ya mataifa. Ukiona mstari wa 24 ile 3 mstari 24 Danieli sura ya 3 mstari 24, tasoma mstari 24, inasema kwamba ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, ee mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Unaposhinda majaribu, Mungu anakuinua. Haleluya. Unaposhinda majaribu, unampa Mungu utukufu. Unapopita katika majaribu mazito, unampa Mungu utukufu. Mfalme yule ambaye alikuwa anawasema vibaya akabadilika ghafla, akashangaa Mungu anatenda miujiza, kwamba huyu Mungu anaona gani huyu, na akatoa amri. Mfalme wote wamenyamaza kimya, akawaambia tangu leo yule ambaye atawasemea vibaya atakatwa vipande vipande na nyumba yake. Na tangu sasa Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unapopitia majaribu mpendwa, unamfanya Mungu wa mbinguni aweze kusifiwa au aweze kudharauliwa? Unaposhindwa katika vita ya maisha leo, hali ngumu, hali nzito, hali yote inayotokea inakuwaje? Unashinda kwa namna gani? Huyu mfalme aliyejivuna kwa ile sanamu, aliyekatengeneza yote kwa pamoja ili watu waiabudu, lakini sanamu ile haikubadilisha chochote aliyoitengeneza. Mambo yalibaki pale pale, kwamba yeye kuna siku ataondoka, Na kuna siku itakuja ufalme mwingine wa Umedia Uajemi, na kuna siku huo utaondoka utakuja ufalme wa Uyunani, na kuna siku utaondoka utakuja ufalme wa Rumi. Lakini kuna ufalme ambao ni jiwe kubwa lililotengenezwa na mikono ya wanadamu litakayopiga sanamu yote na kuisambaratisha na kujaa katika ufalme, kujaa ulimwenguni. Huo ni ufalme wa millennium, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000. Wakati huo ni wakati wa pekee ambao baada ya kanisa kunyakuliwa, tukishavikwa, tumevikwa taji baada ya kushinda majaribu ya ulimwengu, baada ya kushinda maumivu ya dunia hii, tunapokuwa tumenyakuliwa kwenda mbinguni, tunavikwa taji, makazi zetu tumejaribiwa kwa moto, kila mmoja amepewa taji yake. Tunapokuja pamoja na Yesu sasa kuja kuzima ile hali iliyokuwepo, maana juma la mwisho miaka 7 imekwisha, ndipo hapo ambapo tunaona kwamba tutakuwa watawala pamoja na Kristo, na shetani atashikwa na kufungwa kuzimu miaka 1000 kwenye shimo lisilokuwa na mwisho, atafungwa huko na nchi itakaa na amani, na ndipo utakuwepo ufalme ambao utatawala dunia yote nzima. Na itakapofika nafasi hiyo, tunajua wazi kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa nne yule, mimi anasema kwamba ni Yesu mwenyewe aliyekuwa akijitokeza sehemu mbalimbali katika Agano la Kale kwa njia ambayo wataalamu wa Biblia wanaita theophany. Theophany ni kuonekana kwa Yesu kabla hajazaliwa duniani. Kabla hajaja alikuwa akionekana. Tutaangalia maneno machache. Yesu katika Agano la Kale alionekana kwa njia ya theophany sehemu nyingi sana. Kwa mfano, wale malaika watatu walimtembelea Ibrahimu, kati yao alikuwemo Yesu, maana Ibrahimu alimtambua na kumuita Bwana. Hiyo tunaisoma katika Mwanzo 18. Katika Mwanzo sura ya 18, tuangalie kidogo hapa. Mwanzo 18 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema akiwa Ibrahimu atakuwa taifa. Mwanzo 14, samahani. Mwanzo 14. Mwanzo 14 mstari wa 18. Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka Mwanzo 14 18 hadi 20 tumeona pale mtu mmoja ambaye anaitwa Melkizedeki. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, na alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hapo tunaona jinsi gani Ibrahimu alipokutana na huyu Melkizedeki ambaye Biblia ukisoma inasema hana baba wala hana mwana. Katika Mwanzo 18 mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 14, sitaisoma yote lakini unaweza kuona. Bwana akamtokea Ibrahimu, anasema Bwana akamtokea Ibrahimu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati bahari. Akainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kwamba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kwa hiyo hao watu watatu miongoni mwao alikuwa Yesu mwenyewe kwa njia ya theophany, ambao wataalamu wa Biblia wanasema theophany maana yake kwamba kuonekana kwa Yesu kabla ya Bethlehem. Alikuwa akionekana kama malaika. Ukiendelea mpaka mstari wa 14 utaona hali hii. Na ukiangalia Zaburi 110, Zaburi 110, Zaburi 110 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Bwana ameapa wala hatagairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Huyo anasema habari za Melkizedeki ambaye alikuwa Yesu mwenyewe. Na ukiangalia Waebrania 5 mstari wa 6 hadi wa 10, na utaiona ikizungumzia hiyo. Ukiangalia kidogo hiyo Waebrania. Waebrania sura ya 5 mstari wa 6.
Kwamba kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ukiangalia mstari hiyo kwenda mpaka wa 11 utaona anayosema habari hizi. Pia tunamwona Yesu kwa njia ya theofani kwa Gideon. Maandiko yanamtambulisha kama malaika, lakini yanaendelea kuonesha kumtambulisha kuwa Bwana, na hata Gideon akamuita Bwana. Hivyo basi yule mtu wa nne katika tanuru alikuwa ni Yesu, maana hata Nebukadneza alimuona kwa mfano wa wana wa miungu, kama mwana wa miungu. Kwa lugha rahisi alimuona kama ni mwana wa Mungu. Tukio hili liliwaingiza vijana hawa kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Ingiza vijana hawa kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Sasa basi, tunapokwenda kumalizia ujumbe wangu, napenda tuangalie tunajifunza nini kwenye somo hili. Tunajifunza nini kwenye somo hili? Tujapopita kwenye majaribu makubwa na mazito, tusikate tamaa, bali tumtukuze Mungu wetu. Tujapopita katika hali ngumu, wapendwa, usikate tamaa, umtumaini Mungu kwamba yeye anaweza, wala usivunjike moyo, yeye yupo kutusaidia. Pili, tunajifunza kwamba Mungu hawezi kuwaacha watu wake wajapopita kwenye moto wa majaribu mazito. Yeye yuko pamoja nasi siku zote. Tujapopita katika majaribu mazito, majaribu hayo yasituondoe kwa Yesu. Kama hao vijana yale waliyopitia hawakuruhusu yawaondoe kwa Yesu. Majaribu hutupandisha ngazi na daraja la kumfanya Mungu wetu atukuzwe, na tunaposhinda kwa ujasiri mkubwa kama hao vijana wa Kiebrania, tunapata neema na nguvu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majaribu yasikuondoe katika hali zote zile. Usimwache Yesu kwa ajili ya majaribu mpaka siku ya Bwana ikaja na ukuta huko tayari kuingia mbinguni. Hebu simama hapo ulipo. Simama. Najua kila mmoja anapitia.